Ukiangalia issue ya Ateba imekuja baada, ukiangalia vizuri utaona baada ya usajili wa Jonathan Sowah. Unajua mifumo ya sasa hivi unatumia striker mmoja. Kwa hiyo huwezi ukawa na mastriker wa kigeni watatu wanacheza namba moja. Lazima kuna mmoja atakuwa ndo option ya kwanza au wengine inawezekana wakawa ni wachezaji wa mabadiliko. Au inategemea labda kama mmoja amepata kadi au majeruhi. Lakini vinginevyo lazima kocha ataenda na striker mmoja. Ambao sasa ukiangalia takwimu pia za Jonathan Sowah huko alipotoka wakati akiwa Singida Big Stars amecheza nusu msimu Singida Black Stars amecheza nusu msimu, ameweza kufunga magoli 12.
Singida Black Stars bila shaka. Naam.
Na katika magoli yake 12 alikuwa hana hata goli moja la penalty. Lakini Ateba huyu mwenye goli 13 ndani ya Simba ana magoli takriban 8 ambayo aliyafunga kwa njia ya penalty. Kwa hiyo unajaribu kuangalia ametumia dakika nyingi sana kucheza katika magoli yale aliyopata, lakini mtu kama Jonathan Sowah alipokuwa amecheza muda mchache amepata magoli ambayo yanaendana na yeye. Sasa unakuja unamwangalia, kwa nini unauliza Ateba na sio Mukwala? Mukwala ametumika kwa muda mchache sana ndani ya klabu ya Simba, lakini naye amefunga goli 13 na akiwa hana hata goli moja la penalty na ametoa assist 3. Sasa shida inakujaje? Kama unakumbuka Ateba kuna kipindi hata kocha alikuwa anaingia kwenye pressure. Kwa sababu kocha alipokuja Fadlu Davids ndo alimnunua Ateba nafikiri na Kamara. Yeye amehusika kwenye usajili signing mbili tu za Ateba na Kamara ambazo zilifanyika mwishoni kabisa. Na Mpanzu baadaye kwa dirisha dogo. Sasa unakuta Ateba alikuwa anacheza kila mechi, lakini kuna muda anakupa kitu kizuri, kuna muda Simba ilikuwa inaonekana haina makali hasa eneo la forward. Na hasa kwenye mashindano ya kimataifa Simba ilionekana kabisa imeyumba kwa kukosa forward ambaye ana uchu wa kulia na goli. Ateba alikuja vizuri, alikwenda vizuri, lakini mwishoni akaanza kama vile akawa anapunguza yale makali. Kwa hiyo baadaye ikaonekana kwa pressure ya mashabiki na inaonekana hata viongozi, kocha akawa anajaribu wakati mwingine kumtumia zaidi. Alikuwa anamtumia nani huyu striker mwingine kutoka Uganda, Steven Desse Mukwala.
Steven Mukwala.
Na kama unakumbuka mechi ile ambayo Simba ilikuwa na uhitaji zaidi, mechi ya robo finali dhidi ya Al Masry, Simba alikuwa amefunga ugenini goli 2 hapa Benjamin Mkapa. Goli la kwanza alifunga Mpanzu, goli la pili alifunga Mukwala kwa kichwa, mpaka wakaenda kwenye penati na Mukwala akafunga penati.
Mpanzu.
Tangu pale Mukwala alikuwa akiimbwa na mashabiki wa Simba, kuonekana kwamba ndio chaguo la kwanza kuwa striker kuliko Ateba. Lakini kuna mechi pia Ateba zile ambazo unaona ngumu, Ateba naye alikuwa anakuofa kitu ambacho watu hawategemei. Kwa hiyo mastriker hao wote wawili kwa muda waliopewa, kuna muda walikuwa wanawachanganya mashabiki, viongozi na mpaka kocha. Sasa ukija ukiangalia, ndio maana utaona Simba walianza kuacha wachezaji mapema ili wasajili watu. Lakini huyu hakuachwa. Japo watu walikuwa wanasema Ateba sio striker, sio striker, sio striker, mpaka watu wameenda naye kwenye pre-season Misri. Na amekaa pre-season mpaka juzi ndio naona ndo ameondoka Misri kwa ajili ya kwenda kujiunga na timu hiyo mpya. Kwa hiyo inaonekana kuna biashara ambayo inakwenda kufanyika dhidi ya Ateba kwa maslahi ya timu na kwa maslahi ya mchezaji mwenyewe, kuliko kumwacha mtu bure tu akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri hiyo ilikuja baada ya kuwa waonekana wameshasajili Sowah na Mukwala anaonyesha intention ya kuendelea kuwepo na viongozi ambao wanalizia aendelee kuwepo, basi lazima umtoe mtu mmoja ili kuingiza.
Naam.
Kwa sababu bado hapo tena utakuwa na striker wa kizao ambaye Simba wanaye yule Mashaka Valentino.
Valentino.
Na yeye alicheza mechi mbili tu za msimu wa kwanza, raundi ya kwanza, na akafunga goli 2. Alikuwa anaingia dakika 70 anafunga goli. Katika mechi mbili alizocheza alifunga goli 2. Kwa hiyo unaona una chaguo la kwanza, una la pili, la tatu na la nne ambayo la kizao. Kwa hiyo huwezi kuwatumia wote, lazima unalazimika kumuuza mmoja.
FM kutoka Tabata.